Ujumbe unasema nguvu ya kibali kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu ya kibali kwenye maisha yako. Baba Askofu, mzee ninayekupenda na kukuheshimu, nawaambia hawa watu hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha yao kama nguvu ya kibali. Ninakufahamu wewe ni mzee wa maandiko, ni mzee wa mafunuo, najua. Na ukialikwa na huyu baba, mimi ndo nimempigia simu, baba nimemisi nyumbani. Akaniambia wiki hii sipo, njoo wiki. Mimi ndo nimepiga simu, sio yeye kanipigia. Lazima mtoto umpigie baba. Mtoto hawezi tafuta baba, hawezi tafuta mtoto, mtoto ndo anapigia baba. Mnanielewa ama mnielewi? Nitawatoa saa 10, onyesha ushirikiano. Kwenye maisha yako kitu cha muhimu ni nguvu ya kibali. Kibali kikiwa kwenye maisha yako, hakuna mtu ambaye atazuia ili wewe usifike kwenye hatima yako. Hakuna mtu atazuia ili usifike kwenye baraka zako. Mungu amenituma mchana huu wa leo tarehe 3 mwezi wa 3 niwaambie kwamba nguvu ya kibali inaenda pamoja na wewe leo. Nasema hivi, hautatoka kwenye ule mlango bila hiyo nguvu ya kibali kukushukia kwenye maisha yako. Nisomee haraka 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 sana. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Chap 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 chap. Tuokoe muda, tuokoe muda, tuokoe muda. Nisomee
Samueli wa kwanza sura ya 2
26 Apostle. Soma chap chap.
mstari wa 26.
Soma baba, soma soma soma.
Biblia inasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua,
Na yule mtoto Samueli akazidi kukua,
akapata kibali kwa Bwana
akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
na kwa watu pia.
Kule kwetu kwa Wasambaa wanasema favor of God, kibali cha Mungu. Naye mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali na neema mbele za Mungu, akapata kibali kwa wanadamu. Leo nitakuombea maombi ili Mungu akupe kibali cha kushika hela. Leo nitakuombea maombi ili maadui zako watakapokuona wabadilishe njia. Leo nitakuombea maombi, yoyote anayekunena vibaya, madhabahu hii ikampige katika jina la Yesu aliye hai. Hivi niko na watu ama niko peke yangu hapa ndani? Nawauliza, niko na watu ama niko mwenyewe hapa ndani? Kama niko na watu nisikie amen. Naye mtoto Samueli akazidi kukua, akapata neema na kibali. Wakati mwingine nilipata neema, baba askofu, kwa mara ya kwanza mtoto akisambaa kukwea pipa, ilikuwa ni kwenda Afrika Kusini, Johannesburg, kwa mara ya kwanza. Upige makofi usipige makofi utajua mwenyewe, ila mimi nishatoa ushuhuda. Sasa nikiwa kwenye ile ndege, mimi nafahamika sana, sikujua kwamba mimi nafahamika sana. Nikafuatwa na wale wahudumu, akaniuliza, unajua wahudumu wa kwenye ndege wote hamna mbaya, wote ni warembo, wazuri, warefu, yani wembamba, hakuna mnene, wote ni mamodo. Akanifuata yule dada na Kiingereza kingi. Sasa mimi sikusoma. Kaniongelesha ongelesha, nikamwambia, I don't know unaongea nini? Sijui. Ambia, okay. Do you speak in Kiswahili? Nikamwambia yes, wewe ongea Kiswahili. Achana na mambo ya Kiingereza kuumizana akili hapa. Somesheni watoto, usipige tu makofi. Ukipiga makofi lazima uelewe unapiga makofi kwa ajili ya nini. Somesha watoto.
Ndo nang'ang'ana kusomesha watoto baba askofu. Nasomesha. Mwingine ameenda form 5 nalipia, yuko mkoa wa Songwe huko. Binti yangu wa pili. Nasomesha vizuri sana. Nasomesha, yani niko busy. Mimi sijasoma, niseme ukweli, ila nasomesha watoto wangu kabisa. Yule dada akaniambia kuna mtu yuko kule nyuma amekwambia uchague ule chochote unachotaka, bili yako atakwenda kuilipa yeye. Nikasema wow. Mimi kwenye misosi ndio kwenyewe. Na sikuwahi kumjua aliyenilipia huo msosi kwenye ndege. Eti wewe unagongwa na bajaji, unagongwa na bodaboda. Si bora ugongwe na hama ijulikane umegongwa na hama. Au Land Cruiser V8. Unagongwaje na bajaji? Hii maisha mengine hii Mungu atusaidie tu. Wewe simu mpaka unafunga na rubber band. Simu unaifunga mpaka na rubber band kweli? Hali ni ngumu jamani. Yaani bora hata Mama Samia, bora hata Mheshimiwa marehemu Magufuli kuliko Mama Samia jamani, hali ngumu. Achana na hali ngumu. Wewe piga magoti muombe Mungu. Riziki yako haitoki kwa Mama Samia. Riziki yako inatoka kwa Bwana. Riziki yako inatoka madhabahuni. Anachotamka mzee wa neema ndio unakichukua na kwenda nacho. Hivi mnanielewa ama mnielewi? Usicheze mchezo na kitu kinaitwa favor of God, kibali cha Mungu, kibali cha Bwana. Baba Askofu, tukiwa tunaazimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania pale Dodoma, Jakaya Convention. Nimekaa sina lile wala lile, nimekaa tu. Nikaona kadi yangu inakuja, nimealikwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Amenialika kwenda kung'ata msosi, chakula cha mchana baada ya sherehe Ikulu Chamwino. Mimi niliyeishia Jitegemee sekondari form nani hii, form nani hapo hapo mimi. Na sikwambie mtu chakula ya Ikulu ni tamu. Ay. Natamani lile zali lirudie tena mwanangu. Yaani unakula hauambiwi stop, unakula kulingana na tumbo lako. Hii ni kwa sababu ya kibali cha Mungu. Kibali kitakuweka na watu wakubwa. Kibali kitakupandisha ndege kwenda nchi za watu. Kibali kitakufanya ukachukue mizigo Hong Kong, Marekani, China, Dubai na nchi zinazoeleweka. Ni kwa sababu ya kibali cha Mungu. Wanaopiga makofi kibali kiende na wao. Nilikataa eti Mungu anipe gari alafu nipate stress za kusukuma au mafuta imeisha. No, hiyo sio maisha mpango wa Mungu. Mungu akupe gari nzuri ambalo halitakupa stress kabisa. Kuna rafiki yangu hapa, mama alikuwepo, baba askofu wewe hukuwepo baba. Mama alikuwepo na wale watumishi walikuwepo wengine wale, nakumbuka. Nilikuja na mwimbaji mmoja anaitwa Mes Jacob Chengula. Yule kijana miongoni mwa waimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Yule kijana ni mwimbaji lakini ni mfanya biashara. Ana duka la spare za pikipiki Kariakoo na anaendaga China kuchukua mizigo ya spare za pikipiki, makontena kwa makontena. Siku moja tukiwa naye Kariakoo akanibebesha milioni 150 kwenye begi. Sio story, nimebeba kwenye begi. Alafu jamaa nikasema anataka kunitoa kafara au ametumwa au nini? Maana milioni 150 hataki kuomba escort ya askari, huyu ana nini? Maana si unajua Wakinga, samahani kama kuna Wakinga. Yule rafiki yangu ni Mkinga, huwa anamtania. Lakini yeye hayuko huko, anamtumikia Mungu. Mi tumetoka NMB Kariakoo. Tumezibeba hizo hela ziko kwenye begi la kuvaa mgongoni. 150 kwa mara ya kwanza kubeba, hata kama sio zangu, nimezibeba. Kwani inakuhusu nini sasa?
Aliona mimi ninafaa kuwa close na yeye, nimbebee hizo hela. Aliniona mimi nafaa. Tunaenda katika, tumeshachukua, tunaenda sasa katikati ya, na nimelibeba begi liko hapa, sijavaa mgongoni, nimeliweka hapa. Ili begi la kuvaa mgongoni nimeliweka hapa. Alafu yeye sasa alivyo mjinga na mpumbavu ile kijana, katangulia mbele ananiachia mimi msala milioni 150 nimezibeba mimi. Kama lolote la kunitokea linitokee mimi peke yangu. Yeye yuko kule mbele. Na maanisha nini? Mungu akikupa neema ya kibali cha kushika fedha, hautaogopa chochote. Fedha haitakutawala wewe, wewe ndio utaitawala fedha. Mungu ameniambia nikwambie, mwezi wa 3 fedha itakujia, kibali cha kushika fedha kitakujia. Anayepiga makofi, wacha achukue hiyo neema, wacha achukue huo upako. Nasema hivi, tumechoka na injili za porojo porojo, tumechoka nazo. Tunataka injili inayotenda matendo. Kama ni baraka tuzione live hapo. Si kila madhabahu inajibu. Ukiona nimeshikamana na mzee kama huyu, nachukua hekima, nampigiaga simu, namsumbua, kamwambia mzee, wewe ni mzee wangu, kuna 1 2 3 nimekwama, niambie nafanyaje? Anaambia usiogope, fanya hivi, pita hapa, utatoka mwanangu. Nami nafanya hivi, napita hapo, ninatoka. Lazima uwe na baba kama huyu anayekuombea. Lazima uwe na madhabahu kama hii inayotoa moshi kila wakati. Watumishi wake wamejaa upako, baba mwenyewe amejaa upako. Akisimama mama ni fire, moto. Osborn akisimama ni hatari, weka mbali na watoto. Nimebakiza dakika 10 nimalize mahubiri yangu nikuombee. Naye mtoto Samueli akazidi kukua, akapata neema na kibali mbele za Mungu na kwa watu pia. Andiko la pili nisomee Apostle Esther sura ya 2 mstari wa 17. Haraka haraka baba nimalize. Esther sura ya 2 mstari wa 17.
Biblia inasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote.
Rudia tena hapo nikusikie vizuri.
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote.
Rudia tena kwa mara ya tatu taratibu nikusikie vizuri.
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote.
Endelea mbele kidogo.
Naye akapata neema na kibali machoni pake.
Rudia tena hapo ingie vizuri.
Naye akapata neema na kibali machoni pake.
Rudia kwa mara ya tatu.
Naye akapata neema na kibali machoni pake.
Kwani ukirudia mara ya nne na kwa shilingi ngapi? Rudia mara ya nne kidogo.
Naye akapata neema
Naye akapata neema
na kibali machoni pake.
na kibali machoni pa mfalme. Sikiliza, Mungu atakupa kibali kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mungu atakupa kibali kwa kiongozi aliyoko hapa Tabata, mkuu wa wilaya. Mungu atakupa kibali kwa askofu wako. Mungu atakupa kibali kwenye biashara yako. Mungu atakupa kibali hata kwa mme wako. Alikuwa anakuita nguruwe, mbwa, paka, fungua mlango, atakuita hani, hani. Ngoja nisogee kwa baba yangu huku niendelee kuchukua neema na maupako. Sema amina nikusikie jamani. Mbona amina yako haina ushirikiano? Esther akapata kibali kwa mfalme. My Lord, my God. Ndio maana mwanamke Esther mimi nampenda. Alikuwa jasiri. Wanawake ni jeshi kubwa, lakini wanawake lazima uwe jasiri. Sio msichana unaitwa itwa tu pumbavu.
Na utawapata wengine sio hao wasichana wetu wa hapa. Hao wameokoka na wamefundwa kiroho na wamekubali kufundwa, wamekubali kufundika. Hivi mnanielewa ama mnielewi jamani? Ninaiona harusi yako anaifunga mzee wa neema. Naiona ndoa yako inafungwa hapa Victorious Church Tabata jijini Dar es Salaam. Naona wanapeleka mali na posa nyumbani kwenu. Naona unaenda kulipiwa mahali na watakuimbia anameremeta, aname. Kuna watu ni maarufu kupiga vigelegele kwenye sherehe, kwenye harusi kuliko kupiga vigelegele kanisani. Mungu anapenda vigelegele, anapenda makelele. The Bible says walipozunguka ule ukuta, walipozunguka ule mlima, walipozunguka ule ukuta mara ya saba, wakapiga kelele, ukuta wenyewe ukaanguka. Zimebaki dakika 4 nimalizane na hii mahubiri hapa. Mhubiri mzuri ni yule anahubiri kwa ufupi, ili siku nyingine baba aseme, halo, watoto wangu wamekupenda, ngoja tukuandalie semina uje nyumbani. Unahubiri masaa matatu ya nini? Nachosha tu watu hapa. Jamaa yangu mmoja ana ibada, samahani baba askofu, samahani, simtaji. Ana ibada, anaanza ya kwanza saa 12 kamili, anapiga hiyo mpaka saa 4 inaisha. Anaingiza ingine saa 4, anaigonga mpaka saa 2 za usiku. Joto hili la Dar es Salaam kawaweka watu. Alafu mimi nikamuuliza, oya, unajua hii mambo mwanangu ya kuchelewesha watu kwenye ibada, watu wana mambo mengi, vikao, watu wanaenda kwenye vikoba. Sasa unachelewesha watu vipi kwenye ibada? Sasa hawa nikiwaacha mapema wataenda makanisa mengine. Kuku wako manati ya nini? Kama amekuelewa atakaa. Hawataki. Eti pointi yake ya msingi kwamba eti akiwaacha mapema, akiwatoa saa 6, akiwatoa saa 7, wataenda makanisa mengine. Kwani hao watu ni wa kwako? Watu ni wa Mungu, my brother. Watu sio wako. Na kama umewapa watu chakula, Biblia inasema wapeni watu chakula. Kama umewapa chakula cha kutosha, wataenda kanisa lingine kufanya nini? Hebu muangalie mwenzako usoni, ukiona kakasirika, la kwake limemganda hilo. Unakasirika nini? Kinachokufanya wewe ukasirike nini? Mwimbaji mmoja akasema, narusha jiwe gizani, atakayelia mama ujue limempata. Sasa pilipili iko shamba huku mjini, wewe inakuashia nini kama sio mbea? Mwana kulitafuta, mwana kulitaka. Wamemwaga mboga, hatumwagi ugali. Tutakula hata picha na picha ya samaki kama wapare, kama mbwai na iwe mbwai. Afe kipa, afe beki, mpira lazima uchezwe. Afe kondakta, afe dereva, mzigo lazima ufike. Nimebakiza dakika 2 nimalizane na hii mambo ya mahubiri hapa. Nisomee Apostle hilo andiko la mwisho, nisomee chap chap. Apostle, si usome. Apostle, soma hicho hicho kitabu, kwani hujui? Esther sura ya 5 mstari wa 2. Apostle anasema nini? Mtumishi nini?
Esta sura ile ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani,
Soma soma. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani,
yeye akapata kibali machoni pake.
Esther huyu mwanamke akapata kibali machoni pake. Endelea, endelea, endelea.
Naye mfalme Akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu.
Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu. Sikiliza, leo mzee wa nabii, mzee wa nabii, anaitwa mzee wa neema, nabii wa neema, asante apostle.
Nabii wa neema.
Nabii wa neema atasimama hapa, atakurushia mkono namna hii, neema ya upako wa kibali itaenda na wewe na neema itakufunika. Maana Esta akanyoshewa fimbo na mfalme. Leo mfalme yupo, leo yuko Bishop Elias Chessa, mzee wa neema. Hayo makofi nitakutoa saa 10, wacha masiara na mimi. Wewe jifanye unajua. Nampenda mwanamke Esther. Nimebakiwa na dakika moja, namalizia. Dakika ni moja tu. Esther ni mwanamke jasiri. Hakuwa na mbambamba wala mambo mengi. Mahali moja akasema nitaingia kinyume kwa mfalme, liwalo na liwe. Kama nyimbo inayosema liwalo na liwe, nitaingia kwa mfalme. Esther akavunja sheria zote za kuingia kwa mfalme. Mfalme leo hii tunazungumzia ni rais wa nchi hii. Sasa wewe jifanye kihelehele, nenda Ikulu, alafu sema nimekuja kumuona rais, nenda. Nasema hivi, nenda. Kihelehele chote kitaishia getini. Wakati tunaingia pale baba askofu pale Chamwino Ikulu, tuliacha magari yetu Jakaya Convention Center, tukaingia kwenye mabasi ya Ikulu. Fulu kiyoyozi. Wote, uwe mbunge, uwe naibu waziri, uwe sijui katibu mkuu wa nini nini, wote tukaingia kwenye hizo costa au mabasi yale ya Ikulu. Sasa ile Ikulu kwa East Africa hakuna Ikulu kubwa kama ile ya kwetu ya Chamwino. Haipo. Haipo. Magufuli, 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 ulifanya mengi mema. Mungu amekuondolea dhambi zako zile za yale mabaya mengine madogo, ila mengi mema ulifanya. Pumzika kwa amani, Magufuli rafiki yangu. Sasa geti la kwanza, kuna mageti matatu, mageti haya makubwa ya kuingia gari, mageti mangapi? Matatu. Geti la kwanza tukasimamishwa na wale watu wale, unawajua wale watu, ngumi mkononi, wewe unawajua. Mmoja akapanda, kavaa, kaunda suti, akatupa maelekezo. Jamani habari za mchana nzuri, habari za uhuru salama. Sasa jamani, naomba niwatangazie tangazo moja. Leo hatuwanyang'anyi simu zenu, ila leo tumewaruhusu muingie na simu zenu, ila huruhusiwi kupiga picha. Tunaelewana waheshimiwa? Tukaitikia ndio, asante kiongozi. Haya, akarudia tena, leo hatuwanyang'anyi simu zenu, ila huruhusiwi kupiga picha kwenye simu. Wanaopiga picha wako watu maalum, wewe usipige picha. Mmenielewa jamani? Tukaitikia ndio kiongozi. Haya, dereva, maana madereva ni wote ni wale wale tu wanaofanya kazi huko. Washa gari, nenda. Geti la mwisho la tatu, la pili hatukutangaziwa, la mwisho la tatu tukatangaziwa, jamani, habari za uhuru, habari za mchana, karibuni hapa Chamwino Ikulu. Leo hatutachukua simu zenu waheshimiwa, ila tangazo dogo tu, uruhusiwi kupiga picha. Mmenielewa? Tumekuelewa. Haya, nenda. Tukaenda. Maana ile Ikulu ni kubwa baba askofu. Yaani unaona kutoka hapa mpaka Kariakoo ndiyo Ikulu ilipo. Kutoka hapa Tabata mpaka Kariakoo ndiyo Ikulu ilipo. Kubwa sana. Tukaenda humo kwenye mabuga. Tulipofika sasa tukakuta watu wengine wamekaa washaanza kula na nini. Na sisi tukajichanganya pale kwenye buffet. Unanielewa hapo? Kala nini. Sasa jamaa mmoja tuliyekaa naye meza moja, sijui akili zilihama ama ni uzoba wa Kipogolo, samahani kama kuna wapo, hapana. Sio zoba wa Kipogolo, hapana, hapana, nimefuta hiyo.
Sijui ni ujinga alikuwa nao wa aina gani yule baba. Sikuelewa. Tumekaa naye meza. Maana meza moja tulikuwa na watu 12, meza moja watu 12, kila meza watu 12. Yule baba kachukua simu yake. Wazee wanamwangalia tu. Kamaliza kujisefuli. Mzee mmoja alikuja, jamaa mmoja alikuja, mmoja tu. Hawajagi wengi. Mbona si huko kwenye himaya yao? Hawajagi, kaja mmoja tu. Samahani, nikutolee tu mfano. Akamshika hii. Kule kushikwa tu namna hii, yani unashikwa huku unagandamizwa chini namna hii. Alichokwenda, samahani bwana. Nenda kakae. Hiyo jinsi na hicho kiatu umemechisha vizuri sana. Na hiyo shati vimeendana mwanangu, safi kabisa. Unafaa kugombea udiwani kata hii ya Tabata hii. Gombea udiwani. Maneno ya nabii yana nguvu. Mzee, dakika moja imeisha, namalizia kwa ushuhuda au niachie hapo? Tusimame. Nini? Ngoja vitangulie kuondoka hivi basi, kama unataka niendelee, acha nawe umbea. Nipelekee pale apostle. Yule bwana hatukuwahi muona mpaka tumemaliza kula, tunaondoka. Alipelekwa wapi? Mimi na wewe hatujui. Lakini hakuonekana kwenye hafla ya kula misosi. Na alikuwa anapiga hizo picha, hajala bado msosi. Pumbavu kabisa yule jamaa, yule hana akili kabisa. Si ushuhuda umeisha tu, si tusimame. Simama, unataka nini? Si ulisema nimalizie, niendelee. Si ndio nimemaliza? Acha hayo mambo yako, simama. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni aliingia. Imba wimbo huo kwa sauti. Kaniambia mimi Bwana,
Ewe mwanangu, usilie
ninajua shida zako,
shida zako mimi nitazitatua.
Bila wewe Mungu wangu,
Bila wewe
Aliingia
Aingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu, usilie tena,
kaniambia mimi Bwana, ninajua shida zako,
shida zako nitazitatua.
Mimi bila wewe,
Bila Yesu,
bila wewe